Jana kwenye duka la Jacqueline Wolper ilitokea surprise kubwa sana, sio kwake tu, mpaka kwa mashabiki zake na washikaji wa media, baada ya mbunifu wa mavazi ambaye anafahamika kama Chidi Designer kwenda kumvalisha pete ya uchumba mchumba huyo bwana Jacqueline Wolper. So now Jacqueline Wolper ni mchumba wa mtu, na story hizi hapa zimekuja kukata ngebe zile story za mshikaji wetu Meja Kunta, kwa sababu kulikuwa kuna stories nyingi sana kati ya Meja Kunta pamoja na Jacqueline Wolper kwamba wanaendelea dating. Meja Kunta tumweke pembeni kidogo. So kulikuwa kuna stories kubwa sana, ndio ilikuwa story kubwa sana jana. Leo tumeamka tumekutana na posti ya kwanza kabisa ya Jacqueline Wolper baada ya kuvalishwa pete, na mimi nikaona kwa nini sikusogezee. Mimi ni Danzo, ndio Mr. Update, hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Wolper kaposti picha akiwa na mchumba wake huyo hapa ambaye anafahamika kama Chidi Designer, na ameisindikizia na caption inayosomeka: namshukuru Mungu kwa kila kitu na yeye ndiye muweza wa yote. Mungu aliyepanga ndiye anayejua kila kitu kuhusu hili na atasimamia haya. Anasema na atasimamia haya na kila kitu kitaenda kwa mipango yake. Nachoma mambo yangu yote ya zamani na kuanza mwanzo mpya, na Mungu akanitengeneze kuwa mke alivyopanga yeye, na atutengeneze mimi na mchumba wangu tukawe anavyopenda yeye na sio mimi wala watu. Kisha kaendelea kwa kuandika, Mungu awabariki wazazi wetu pia na mume wangu mtarajiwa na malezi yetu na walezi wetu. Tunawashukuru kwa malezi na upendo wao kwetu. Mungu awabariki. Kaendelea kwa kuandika, napenda kumshukuru mume wangu mtarajiwa kwa upendo wa dhati na kunichagua mimi niwe mwenzi wake na kuanza rasmi ukurasa mpya wa maisha yetu. Nakupenda sana na kuheshimu Chidi Designer. Kamtag pale. Na washukuru wote mliotupongeza na kuwa karibu na mimi. Mungu awabariki sana. So kwa upande wa Chidi Designer pia aliposti picha mfanano huo huo na kuisindikizia na caption, una upendo, una heshima, unajali, unapambana, hashtag na kupenda daima wife. Akamtagi Wolper Stylish, akasema asante Juliana Shonza kwa malezi mazuri, kisha akaandika hashtag na kuheshimu zaidi. Umeona bwana. So hiyo ilikuwa ni moja kati ya post mbili kutoka kwa hao washikaji ambao wamevalishana pete, na sio mara ya kwanza tunaona msanii kwa msanii au star kwa star au mtu maarufu kwa mtu maarufu wanavalishana pete, kwa sababu wiki kadhaa au miezi kadhaa nyuma tumeshuhudia pia Billnass akimvalisha pete mwanamke ambaye amekuwa naye akitajwa sana kwenye mahusiano kwa muda mrefu bila kuthibitisha, ambaye anamongelea Nandy, na wakavalishana pete and now ni wachumba. So hii hapa ni kapo mpya kabisa. Watu walikuwa wanashangazwa kwa sababu hawajawahi kusikia stories za hawa wawili kwamba wapo kwenye mahusiano, hata kwa tetesi tu. Lakini tetesi zilikuwa zina story ya kwamba Meja Kunta alikuwa kwenye mahusiano na Wolper. Before Meja Kunta kulikuwa kuna stories za kwamba huenda Jacqueline Wolper ana date na Young Killer, ambazo story pia zilikuja kuthibitishwa na Young Killer kwamba kweli walikuwa kwenye mahusiano. So tutamtafuta Wolper na tutamtafuta pia Chidi Designer kutaka kujua undani wa story hii, ni kiki, ni kuna kitu kinakuja au ni kweli wapo kwenye mahusiano, na kama wapo kwenye mahusiano imeanza lini. Mimi ni Danzo, nitahakikisha naendelea kukupa updates, na unachotakiwa kufanya ni kuendelea tu kuwa karibu na sisi kupitia SamMisago TV. See you next time.